Kauli ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imenisukuma sasa nije nishuhudie pale aliposema nia yake hasa ni kuifungua Pemba. Ni takriban miaka miwili kwenda miaka mitatu toka aingie madarakani. Ni kweli Mheshimiwa Rais ameanza kuifungua Pemba? Hii ni barabara kongwe ya Chake Wete, barabara ambayo awamu zilizopita walionyesha nia ya kuijenga barabara hii lakini hawakujaliwa. Baada tu ya kuingia madarakani, Dr. Hussein Ali Mwinyi akatangaza kuibadilisha Pemba, na katika kuanza hatua za kuibadilisha Pemba, basi ameanza na barabara mbalimbali ikiwemo barabara hii. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa site, tupate fursa sasa ya kumsikiliza afisa mdhamini wa wizara hii ya ujenzi na mawasiliano na uchukuzi, Mheshimiwa Ibrahim Swaleh Juma.
Kwenye barabara hii ambayo sasa hivi tupo ni barabara ya Chake Chake Wete yenye urefu wa kilomita 22.1 ambao ujenzi wake ulianza Februari mwaka 2022. Kama ambavyo tunaona tunaendelea, ujenzi huu unajengwa na kampuni ya Meko, ni Mwananchi Engineering Company ndiyo ambayo wanatekeleza mradi huu wa ujenzi wa barabara hii ya Chake Chake Wete. Ujenzi wa barabara hii inaanzia pale Melitano Junction ambapo tumeiona, lakini itakwenda hadi Wete kule eneo la chini kabisa mwisho wa mji wa Wete ndiko ambako barabara hii itafikia. Kwanza kazi kama ambavyo mmeona, kazi inayoendelea hivi sasa ni ya utengenezaji na ambao wameanza kwa ajili ya kutengeneza tuta la barabara katika maeneo mengi, kufanya usafi, lakini pia wameshaanza kutengeneza kufanya kilomita 5 ambazo ziko kwenye maandalizi kwenye kilomita hizi 5 ya kuweka lami ambazo zitakuwa zimeanzia pale Meli Tano lakini hadi kuishia hapo Ziwani sehemu ya mbele kidogo tulipoweza kwa ndio kilomita 5 zitakuwa zimekamilika. Hasa kilomita hizo 5 zitajengwa nazo, kwanza tutaanza na ile process ya kuweka lami. Kazi hii nayo utaratibu unaendelea kama ambavyo mmeona wanaendelea kuweka kifusi, lakini ni matayarisho ya kumalizia ile layer ya mwisho kwa ajili ya kwenda kuweka lami. Lakini mradi huu una gharama ya bilioni 23.6 ndio unagharimu mradi huu wote wa ujenzi wa barabara hii Chake Wete ambayo una urefu wa kilomita 22.1. Tumejenga barabara ya Kijangwani Birikau yenye urefu wa kilomita 4.2. Barabara hiyo sasa hivi imeshakamilika. Barabara hiyo wazo alikuja pamoja na serikali kuwaza kuijenga barabara hiyo, lakini tuna wenzetu washirika wa maendeleo, hawa wenzetu wa Milele pamoja na Ifrad Foundation walianza kuijenga ile barabara kwa kiwango cha fusi. Kwa hiyo baada ya kukamilisha kujenga kwa kiwango cha fusi pamoja na miundo mbinu mingine zikiwemo kalavati pamoja na njia za maji, wizara ilichukua hatua sasa ya kuanza process ya kuweka lami. Barabara ile ya Kijangwani Birikau sasa hivi imeshakamilika.
Kihama kidogo tukielekea barabara kongwe na barabara muhimu hasa kwa uchumi wa nchi yetu, barabara mkoani. Kuna ajenda yote kuhusu hiyo barabara?
Fedha zipo kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo, na mkandarasi sasa hivi ninavyokuambia, manake yupo site, kwa sababu yupo site kwa ajili ya kufanya maandalizi na kuangalia kwa namna gani ataweza kuanza barabara hiyo. Kwa hiyo kilichosubiriwa sasa hivi ni kuona tumekamilisha hatua zote za kulipa fidia, tumekamilisha hatua za kuangalia kureview pamoja kureview michoro, lakini mkandarasi ameshakamilisha hatua zote, lakini na wizara tumeshakamilisha zile hatua za awali kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Chake Mkoani. Lakini sambamba na barabara ya Chake Mkoani, mradi huo utakwenda sambamba na ujenzi wa airport yetu ya Pemba. Mkandarasi ndio huyo huyo, kampuni ya Propav kutoka Brazil, JV Meco, ndio ambao wataijenga airport yetu ya Pemba na itakuwa kwa kiwango cha kimataifa, na ndege hapa tutaziona ndege za kimataifa zikitua katika airport yetu ya Pemba. Kama ambavyo tunajua kuna ujenzi wa barabara zetu za ndani kilomita 275 kwa ujumla wake wa Zanzibar, lakini upande wa Pemba tunazo kilomita 134.95 tunazo kwa upande wa Pemba. Ujenzi huu nao umeanza, lakini hasa kwa upande wa Pemba tumeanza kwa zile hatua za kuanza kufanya usafi. Mkandarasi yupo sasa hivi anaendelea kufanya usafi. Kampuni hii ya Iris Companies kutoka nchini Uturuki wameshakamilisha sasa hivi kufanya usafi wa barabara zote za kaskazini, na sasa hivi wameshaanza upande wa kusini. Kwa upande wa kaskazini Takriban tunazo kilomita 84 na upande wa kusini tunazo takriban kilomita 55 ndizo ambazo zitajengwa kwa upande wa mkoa wa Kusini. Kwa hiyo barabara hizi tumezigawa kiwilaya. Tumehakikisha kila wilaya inaguswa na ujenzi huu wa barabara za ndani. Lakini sambamba na hilo tunazo barabara ambazo wakati huo zilijengwa kwa lami baridi. Hizi barabara zipo almost karibu kilomita 45 na barabara hizi zote ziko mkoa wa Kusini Pemba. Sasa hivi tumeanza kwa hatua za awali ya kuanza kujenga. Tunajenga barabara ya Chanjaani ambayo inakwenda Pujini, ina urefu wa kilomita 5 na imeanza hatua za awali za ujenzi. Tumeshatengeneza sasa hivi karibu takriban kilomita 2.5 zimeshakamilika hatua ya kufanya usafi, lakini pamoja na kutengeneza tuta. Hatua inayofuata hivi sasa ni kuendelea kukamilisha hatua hiyo ya ujenzi, tuhakikishe mradi huo nao umeweza kukamilika. Baada ya ujenzi huo tutaendelea kwenda kujenga barabara ambayo inaanzia pale Mtambile kwenda Muambe. Kwa hiyo hizo ni maeneo muhimu sana ambayo tunayaona yanaunganisha na barabara yetu kuu ya Chake Chake Mkoani ambayo inatarajiwa kujengwa hivi karibuni. Lakini kwenye hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kweli kwa juhudi ambazo anazifanya. Lakini Mheshimiwa Rais kila siku anaahidi kukifungua kisiwa cha Pemba. Yaani kisiwa cha Pemba huwezi kufungua, lazima ufungue kwa miradi ya maendeleo. Kati ya miradi hiyo ya maendeleo ikiwemo barabara. Na barabara ni hii mifano ambayo sasa hivi tunaiona barabara zinazoendelea kujengwa na wananchi, ili waone yale ambayo aliahidi Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi yanatekelezwa, lakini yanatekelezwa kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Baada ya ujenzi hii kukamilika, kwa kweli wananchi wanaweza akawa na fursa kubwa, kwanza kuinua hali ya kiuchumi kwa ujumla wao, kwa sababu shughuli za maendeleo zitakuwa zinafanyika kwa urahisi zaidi, lakini kuweza kufuatilia shughuli mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haya ndiyo ambayo na hata sisi tuliyatarajia sana. Lakini ujenzi hizi zikamilika katika maeneo yote ya Pemba ambayo tumeyataja, yataweza kuinua kiwango kikubwa cha uchumi wa wananchi wetu ambao wanaishi katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba.
Nilipata fursa ya kutwa nzima ya kutembea na afisa mdhamini wa wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwenda kutembelea miradi mbalimbali. Miradi ambayo ipo katika hatua za ujenzi, lakini baadhi ya miradi ambayo imeshamaliza katika vijiji mbalimbali vya hapa Pemba. Nilizungumza na wananchi wa Pemba, walikuwa na mengi hasa juu ya miradi hii ambayo inaendelea, lakini ile ambayo imekamilika katika vijiji mbalimbali.
Juhudi ipo na tunaiona, na katika kiwango barabara hii, katika nadhani barabara kwa Pemba kwa hivi wanavyoitengeneza, sisi sio wataalamu wa mambo ya barabara, lakini tunaona kwamba foundation ya barabara ni imara sana kwa kweli, na wana juhudi sana, na tunashukuru kwa hii hatua ambayo imefikiwa kwa ujenzi wa barabara. Kweli hili lilikuwa ni tatizo sugu.
Tulikuwa moyo wetu ulitumaika maanake kwa kutoa tamaa, lakini muda umfika kwa kutengenezwa hii njia. Kwa hivyo wake wetu na wenetu na sie wakongwe wabovu, tunashukuru Mwenyezi Mungu na Mtume na baraka za bwana huyu tuliye naye hivi sasa, kututupia macho akakipokea kilio chetu. Watu walisema sitakusahau daima, basi na sisi hatutasahau daima.
Tumeweza kumsikia afisa mdhamini akizungumzia mipango kabambe ya wizara hii juu ya kuanza kujenga miundombinu ya barabara na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuweza kuibadilisha Pemba. Endelea kututazama ili tuendelee kukuonyesha mipango mbalimbali ya kuifanya Pemba kuwa Pemba ya kiuchumi ambayo inaendelea kuratibiwa na kuimarishwa na kujengwa katika kisiwa cha Pemba. Mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.